Habari za leo mtazamaji wa Shalom TV, msikilizaji wa Wapo Radio FM na wale wote mnaofuatilia matangazo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibu sana katika kipindi ukipendacho cha Meza ya Askofu, kipindi ambacho hukujia kila wiki kukuletea mambo mbalimbali kutoka katika ofisi ya Askofu Mkuu wa Wapo Mission International, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Kukuendeshea kipindi hiki mimi ni Edna Malisa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu. Mtazamaji, wiki iliyopita tulimsikia Askofu Mkuu akielekea kuhitimisha ujumbe wa kalenda ya kinabii, kipengele cha maonyo ya kinabii kwa kanisa. Na tayari ujumbe huo umekwisha kuhitimishwa Jumapili iliyopita katika kituo cha ushauri wa kibibilia na maombezi BCIC Mbezi Beach Jogoo, mahali ambapo ibada hizo zinakuwa zikiendeshwa. Na sasa baada ya ujumbe wa kalenda ya kinabii kuhitimishwa, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa niko naye hapa atujuze mwezi huu wa pili wa Mission International kuna nini haswa. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mara nyingine tena hongera kwa kuhitimisha ujumbe wa kalenda ya kinabii.
Nashukuru Mungu kwa neema hiyo ambayo imetuwezesha mimi nimewasilisha, lakini pia na wapokeaji nao pia wamefuatilia, na hitimisho lilikuwa na matokeo makubwa na mazuri kwa sababu ya mwitikio, lakini pia mrejesho ambao niliupata. Na labda tu niseme kwamba kwa wiki hii tumeingia katika mwezi wa Februari ambao ni mwezi wa pili wa mwaka mpya. Sasa hatua inayofuata tunaenda kutekeleza maonyo ya kinabii kwa kanisa ambayo tulihitimisha ujumbe wake mwezi uliopita, Jumapili iliyopita. Ndio maana leo niko tena kwenye meza hii ili kumpa habari msikilizaji na mtazamaji kwamba Jumapili hii ni utekelezaji wa maonyo ya kinabii kwa kanisa, tukianzia BCIC, lakini lengo ni kwa taifa, na si kwa taifa tu, kwa wote ambao wanajumuika na sisi katika matangazo haya yanayotoka mubashara kila Jumapili, waweze kujumuika pamoja na sisi kuona ni kwa namna gani tunatekeleza maonyo ya kinabii kwa kanisa.
Askofu Mkuu anasema sasa mwezi wa pili ni utekelezaji wa maonyo ya kinabii kwa kanisa kwa vitendo. Mtazamaji na msikilizaji, bila shaka una shauku, nani haswa anakwenda kutekeleza maonyo haya? Ni watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali, raia wa kawaida, waumini au nani haswa? Askofu huyu hapa atujuze nani anatekeleza maonyo haya.
Kwa sababu maonyo ya kinabii ni kwa kanisa, ni kanisa katika ujumla wake, kama linataka kuendelea kuwa hai, maana ujumbe wa mwisho wa maonyo ya kinabii tulimalizia kwenye kanisa moja inaitwa Laodikia, vuguvugu.
Vuguvugu tena litatapikwa.
Sasa hayo ni maonyo. Yesu akasema kwamba hilo kanisa Yesu yuko nje mlangoni anabisha. Ina maana kanisa lilikwisha kumtema Yesu Kristo, akawa yuko nje na akawa anabisha mlangoni ili atakayefungua mlango apate kuingia. Sasa kanisa la leo, siwezi kusema kwamba kanisa zima liko hivyo, lakini kanisa linaanza na mtu mmoja binafsi, alafu tunakwenda kwenye kusanyiko la mahali fulani, alafu tunakwenda katika mtandao wa kanisa zima kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo haya maonyo ya kinabii kwa kanisa yanalihusu kanisa, ingawa wa kusimamia utekelezaji wa maonyo hayo ni viongozi wa makanisa ambao wametajwa katika kitabu cha Ufunuo kama malaika. Kwa hiyo viongozi kwa maana ya wale wanaosimamia makundi, makusanyiko na wanaotoa huduma za kiinjili kupitia kanisa.
Haya maonyo ya kinabii yanawahusu wao kusimamia na kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kwa vitendo. Jumapili hii tunaanzia BCIC Mbezi Beach, na wale watakaoshiriki na sisi katika mtandao na mawasiliano, lakini wakati huo huo malengo ni kwenda nchi nzima. Neno kwenda nchi nzima maana yake kuhakikisha kwamba utekelezaji wa maonyo ya kinabii unamfikia kila kiongozi wa kanisa popote alipo Tanzania. Naam.
Askofu, sasa una wito gani kwa viongozi wengine wa kanisa hawa ambao kitabu cha Ufunuo wametajwa kama malaika? Una wito gani kwao wakati sasa unataka kutoa mwongozo wa namna maonyo haya Yesu Kristo aliyotoa kwa kanisa yatekelezwe vipi?
Kwanza, Yesu Kristo alitoa ramani ya kuanzisha, kusimamia na kueneza kanisa lake. Ramani maana yake ni utaratibu uliotolewa na Yesu unaotakiwa kutumika kuanzia katika hatua ya kuleta mtu kwa Yesu na namna ya kumjenga kiimani katika neno la Kristo na vipaumbele vinavyotakiwa kwa mtu huyo, na vipaumbele hivyo vitengeneze mtu anayefanana na wengine popote pale watakapokuwa wakimjia Yesu Kristo. Sasa hivi tuna tatizo la sura nyingi za kikanisa na za Ukristo, wakati ramani ni moja na ilitakiwa mtu anayemjia Yesu Kristo ajengwe kwenye msingi ambao awe ni Mchina, awe ni Mhindi, awe ni Mwarabu, awe ni Mzungu, awe ni mweusi, popote alipo ukiwakutanisha wote wawe ni mtu mmoja, wazungumze ujumbe mmoja, wawe na tabia zinazofanana, na Yesu Kristo aonekane ndani ya kila mmoja akiwa ni huyu mmoja. Sasa kwa nini kanisa haliko hivyo hivi sasa? Ni kwa sababu ramani ziko nyingi ambazo zinatengeneza kitu kinachoitwa kanisa, wakati si ramani sahihi. Lakini ramani ya Yesu Kristo ni moja, na ndio tunakwenda kuichambua ramani hiyo kwa vitendo kuanzia Jumapili hii BCIC Mbezi Beach.
Sasa ramani ya Yesu Kristo ni moja, halafu ziko nyingi michoro, kila mtu anaelekea kwake. Hizi nyingine zimetoka wapi?
Ni swali zuri. Yesu Kristo mwenyewe alisema kwamba siku za mwisho watatokea wengi ambao wanatumia jina lake na kudai wametumwa na yeye, wakati si kweli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna watu ambao wanakuja kwa Yesu au wanaletwa kwa Yesu, lakini hawajengwi katika msingi ule ambao Yesu Kristo aliagiza. Kwa hiyo wanajengwa kwenye msingi tofauti. Kwa hiyo wakijengwa kwenye msingi tofauti, watatoa kitu tofauti kwa sababu msingi waliojengwa ni tofauti. Na tatu ni kwa sababu viongozi wa kikanisa wengi tuliopo katika field hii hatujawa trained kwenye source moja, kwenye chanzo kimoja cha taarifa, kwa sababu ya wingi wa mapokeo ya kimadhehebu. Lakini kama ambavyo nimesema toka mwanzo, ramani ya Kristo ni moja na iko ndani ya kitabu kimoja kinachoitwa Biblia, ambacho lugha yake ni moja, kama ni Agano la Kale Kiebrania, kama ni Agano Jipya Kiyunani. Changamoto ni kwenye tafsiri, lakini pia changamoto ni kwenye kuiona hiyo ramani. Maana hiyo ramani si kwamba iko wazi. Ingekuwa iko wazi basi kila mtu sangechukua. Hiyo ramani yenyewe iko kiufunuo, ingawa ni ndani ya maandiko. Na hapo kwenye kutafsiri, hapo ndipo tunatofautiana. Lakini anayetafsiri ile ramani ya kweli na akaiweka bayana huwa haina ubishi, na itatoa kitu kile kile ambacho kinafanana na ramani yenyewe.
Ramani ni moja tu, aliichora ni Yesu Kristo, ingawa kuna ramani nyingi zilizochorwa na watu wengine tofauti, na haswa kama hakufundishwa mtu kwenye ile misingi yenyewe.
Lakini mtu akiifuata ile ramani ya Yesu Kristo inatoa kitu kimoja sambamba na tafsiri tofauti tofauti za maandiko. Askofu, wanatheolojia mmetofautiana sana kwenye tafsiri za maandiko, lakini unatuhakikishia kwamba bado tunaelekea kumoja, si ndivyo?
Sana tu kule kutofautiana ni kutoa tafsiri tofauti, lakini hizi tafsiri tofauti si tofauti kama tofauti zilivyo kithiolojia. Zimetengenezwa kuwa tofauti kulinda misimamo na mitazamo ya makundi husika. Lakini ukienda kwenye tafsiri yenyewe katika lugha yenyewe, tafsiri ina maana hiyo hiyo moja. Watu tu wanapiga chenga kwa namna wanavyotaka wao, kutaka tafsiri ifeve kile wanachokitaka wao, sio kwenda kwenye ile maana halisi ya kile ambacho tafsiri halisi inasema. Na hapo ndipo kuna mpishano.
Kila mtu anatafsiri ili anavyotaka yeye aonekane yuko sahihi. Lakini bado kwenye fundisho la msingi, Ukristo bado una fundisho moja la msingi.
Fundisho moja, imani moja, tafsiri moja, Roho Mtakatifu mmoja, na Yesu ni mmoja. Na wacha Yesu kama ni mmoja tu, Roho Mtakatifu ni mmoja. Ingawa akiingia ndani ya wengi, kila mtu sasa anasema na Roho Mtakatifu. Kitakachotuonesha kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja ndani yako na ndani yangu ni kumtambulisha Kristo na kumdhihirisha Kristo ambaye ni mmoja, ambaye kila mtu akitutazama anamwona Kristo huyu mmoja.
Na nikumbushe maneno ya Mtume Paulo, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja, yuko na Bwana mmoja. Ni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa WAPO Mission International, ambaye anaendesha huduma za kiroho katika kituo cha ushauri wa kibiblia na maombezi BCIC Mbezi Beach, Mbezi Beach Jogoo, jijini Dar es Salaam. Ni kila siku ya Jumapili saa 4 mpaka saa 7:30 mchana. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anasema mwezi wa pili ni utekelezaji wa maonyo ya kinabii kwa vitendo. Na askofu, maonyo haya ya kinabii kama yatatekelezwa kwa vitendo, tutarajie matokeo yapi?
Narejea tena, nishasema kwenye vipindi vilivyopita, uamsho. Uamsho utakaoleta sura ya kanisa la Kristo na mamlaka yake kama ilivyokuwa katika kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na mamlaka ambayo sio shinikizi, halikuwa linajilazimisha kujitambulisha litambuliwe, ila ile mamlaka iliyokuwemo ndani ya kanisa ndiyo ilifanya jamii na hata wapinzani wa kanisa wasalimu amri kwa mamlaka ile. Hiyo mamlaka ndiyo ambayo tunatarajia tukirejea kwenye vipaumbele vya kanisa la kwanza, maana yake tutarajie kuiona ile mamlaka ya kanisa la kwanza ina image tena, inaonekana tena, na heshima ya kanisa inarejea.
Askofu, umekuwa ukizungumzia uamsho mara nyingi, na katika historia uamsho umewahi kutokea mara nyingi sana duniani, kama miaka 100 iliyopita kule Marekani na maeneo mengi mengi, na uamsho unapotokea na sio jambo dogo. Na kwa Tanzania tumewahi kushuhudia kama uamsho enzi za hayati Moses Kulola hivi. Na unadhani tutarajie uamsho mwingine mkubwa kwa kipindi hiki?
Mkubwa zaidi kwa sababu mbili. Kwanza ni ahadi kwamba siku za mwisho utukufu wa kwanza utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo, kwa sababu Yesu Kristo anatarajia mavuno makubwa kwa maana ya mamilioni kuja kwake kwa wakati mfupi na kwa kishindo, inabidi mamlaka kanisani kwake iwe halisi na ya nguvu ya kufanya mambo yatakayokuwa yanaonekana. Hayatahitaji tena kampeni, sijui shuhudia kapona kucha, sijui kafanya nini. Yatafanyika mambo ambayo CNN, BBC wao watatangaza bila kutumwa na mtu, kwa sababu hayatakuwa na ubishi yatakayofanyika hayo matendo hayo. Na ndicho tunachokisubiria, kwa sababu hatuhitaji kuzungumza habari za Yesu ambaye ni hadithi. Tunataka kuzungumza habari za Yesu ambaye ni halisi kwa matendo. Tuna kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Sasa tunataka kurudi kwenye Matendo ya Mitume.
Matendo maana yake ni matendo, na matendo sio hadithi.
Askofu anasema tutarajie uamsho mkubwa kabisa. Jina la Yesu Kristo litukuzwe na ulimwengu ujue kwamba Yesu ni halisi na wala sio hadithi, na haswa kama maonyo ya kinabii kwa kanisa yatatekelezwa kwa vitendo. Amesema yanaanza wiki hii, Jumapili hii, katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, na ibada ni Jumapili saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Baba Askofu, kabla ya kuhitimisha, una lolote la ziada?
Ni kumkaribisha tu mtazamaji na anayetusikiliza kupitia matangazo haya kufika Jumapili BCIC Jumapili hii saa 5 ili ashuhudie kwa macho, maana mambo mengine ukisikia tu kwa mbali hutaona kila kitu, lakini ukiwepo utaona mwanzo mwisho na yanayozungumzwa na atakayofanyika. Unakuwa shahidi wa kuona, si wa kusikia peke yake.
Ni BCIC Mbezi Beach, kituo cha ushauri wa kibibilia na maombezi kilichoko Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam, ambapo Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa amekuwa akiongoza ibada mahali hapo. Kituo hiki kinapokea watu wa rika zote, dini zote, kada zote, jinsia zote, watu wa kila imani na kila namna, pasipo kujali jinsia zao na wala asili yao. Bila shaka mtazamaji na msikilizaji utafika. Kwa niaba ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, mimi ni Edna Malisa. Meza ya Askofu inahitimishwa namna hiyo, nikikukumbusha tu kwa 98.1 Wapo Radio FM, Shalom TV Tanzania kwenye YouTube, au Wapo Mission International kwenye ule ukurasa wetu wa Facebook na ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Kwa tovuti ya ofisi ya Wapo Mission International ni www.wapo.or.tz. Asante.